Valentine's kwako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni matumaini yangu siku hii ni njema na special kabisa kwako. Mimi pia ni mzima wa afya njema na nafurahi tena kuletea uchambuzi wa magazeti siku ya leo Alhamis ya Februari 14 ya mwaka 2018. Karibu sana tuyaangalie magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News, tukiangalia vichwa vitokeo kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuangalia habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno hitiari. Maana neno hitiari ni uhuru wa kuchagua kutenda jambo bila kulazimishwa. Hiyo ndio maana neno hitiari, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa kwanza una habari kubwa inayosema vyombo vya dola vyachunguza upotevu wa shilingi bilioni 65 za pembejeo za kilimo. Ni habari ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia Tanzania yazindua usimikaji wa mfumo mpya wa malipo ya papo kwa hapo. Pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti hili. Maeneo ya kufanyia biashara ya madini yatambulika kama lilivyosema agizo la Rais Magufuli. Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na hospitali ya Benjamin Mkapa kuanza huduma ya matibabu ya saratani mwaka huu. Pia ni habari nyingine ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, homa yazidi kupanda kuelekea pambano la watani wa jadi, Yanga yajichimbia Morogoro, Simba ya baki Dar. Ni habari kubwa ya michezo hiyo. Lakini pia Al Ahly waweweseka baada ya kipigo cha Simba, wasingizia joto, ni nyingine pia hiyo. Wadhamini wa ligi kuu ya wanawake waahidi kushughulikia mapungufu yanayojitokeza, huku kocha wa Mbao akiwatuliza mashabiki baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo, aahidi kufanya vizuri na mechi yao na Ruvu Shooting. Ni habari za michezo hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele habari yake kubwa inasema BOT yaleta neema kwa wateja wa simu. Utajua ni kwa namna gani imeleta neema kwa wateja wa simu kwa kupata nakala ya gazeti hili. Lakini pia ajira za walimu 4900 zaja, ni nyingine pia hiyo ambayo sio ya kukosa. Na Lugola asema Lissu rudi mashtaka yaanze, ni habari nyingine pia ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele. Nchemba anusurika kifo kisa punda watatu, na Sirro abana trafiki faini za barabarani, ni habari nyingine pia hiyo ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, pressure inapanda inashuka, ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini nyingine ni ushindi wa wapa jeuri Simba, Pamba waipigia hesabu Mgambo. Huku habari ya burudani iliyotokea kwenye ukurasa huo nyuma ni Mona Lisa atoa fursa kwa wanawake. Ni habari pia ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, basi utajisomea habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini nyingine kemkem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Valentine's njema.